Unajua bwana, shida moja kwanza swali lako zuri, ila shida moja bwana, ndio maana nimeanza kukucheka. Sisi mashabiki tunaongozwa kwa miamko sana. Nimecheka hivyo kwa sababu ukiangalia miezi mitatu nyuma, yaani mwezi wa pili, wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa nne hivi, msanii alikuwa anaongoza kwenye platform alikuwa ni Diamond Platnumz. Kaja Rayvanny, Harmonize watatu pale. Kaambia oh, namba tu umezidiwa na Rayvanny, sijui ni nini nini. Maneno hayaishi. Najua haya ni maneno ya mashabiki. Of course kiuhalisia ni hivi. Saizi mtu ukipigwa hapa ameloa, ameloa lazima ainuke. Nitaubeba lazima atikise kichwa, nitaubeba. Tuzeke wote. Si umeelewa? Iko hivyo. Ndio maana kwenye moja ya album bora, kwa nini imekaa namba moja? Na imani hata mwezi huu inaweza kachukua hiyo ikashika tena namba moja. Kwa sababu ni album ambayo Harmonize kaandika sana. Katuliza akili, kaandika. Japo alisema oh, kuna comment fulani kuna pitia pitia mitandaoni huko mashabiki wanakuambia kwenye kulialia kuhusu mapenzi ya Diamond alishapita siku nyingi hivi ndicho Mbagala sijui nini. Nikamwambia sawa, lakini inategemea peni yako umeitumiaje. Unajua tumezoea kuona mashairi ya kuumiza akili ni mashairi ya hip hop na sio Bongo Flava, lakini kwenye Made for Us Harmonize kaitendea haki, japo ni album ambayo ilichukuliwa poa tu, ipo ipo tu, lakini ni album ambayo iko very clear, ina ngoma ambazo zimeshiba, afu kaandika, sio umeelewa? Sijui raha jipe mwenyewe, yani sikiliza mashairi ya ile ngoma utaelewa. For nini ile Best Friend. Best Friend bwana ni ngoma ambayo mimi nijua amemwimbia mpenzi wake, ila siku hiyo nimeangalia video afu nakuja kusikiliza yale mashairi yake, kumbe kamwimbia mshikaji wake, yani wa damu, kwamba yani hata kama nikikosana na demu wangu ni aje, ila nikirudi kwako unanipa ushauri nini, tunagombana lakini flay. Hii so ni ngoma fulani ambazo ukizisikiliza ziko, ndo maana imedeserve pale, imedeserve, wala sijakataa, imedeserve. Ni moja ya album bora na inastahili kuongoza, kwa hiyo imedeserve. Tuache utimu, tuache ushabiki. Ni mmoja wapo ya album bora za mwaka 2022. Nakumbuka nishawahi kusema kuna Ameloa nini hiyo, Made for Us Harmonize, Love Sound Different ya Barnaba Classic. Kuna ya mwaka 2022 nazungumzia The Kid You Know. Kid You Know ni album nzuri sana Marioo. Shida Marioo bwana, mama mapiano yamekuwa too much is harmful. Amapiano very very, yani tumemsahau. Mimi Marioo nimemzoea. Nirudishe kwenye nini, wow. Wow, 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 mangoma ngoma ale. Si umeelewa? Kwa raha. Raha zako sijui nini nini zile ngoma za Marioo alikuwa na ngoma fulani, lakini huku hii ya mapiano sasa ndio imemharibu kabisa totally. Hiyo nyingine, ila ni moja ya album pia bora. Usisahau EP ya Mbosso Khan, ile Kani EP nzuri sana, iko poa sana tu. Moja ya EP japo siku hizi zinabi categorize kama album extended playlist, lakini pia iko poa sana. Nimesikiliza ngoma chache za Flowers 2 ya Rayvanny, kama ile ya, ni ngoma chache siko poa. Mwamba huyu hapa iko poa, ile ni Bongo Flava pure hivyo, lakini kuna album ya huyu Chade, nani anamuita huyu mtoto mkubwa Fela huyu nani anamuita Kayumba Associate, yeah, album yake pia ni nzuri, iko good. Kwa hiyo ni album zilikuwa nzuri sana, nzuri sana of course, ila kwa album top top album ya Marioo ya Harmonize ina deserve. Ina deserve. Yani hata hapa saizi nikwambia nenda kwa shabiki wote muulize album gani bora mwaka 2022. Atakwambia Made for Us. Kwa nini Made for Us? Made for Us imekuja na kwa nini imeonekana top? Imekuja kuonekana top kwa sababu baada ya Harmonize kurelease videos za ngoma yake Ameloa, watu club wana bang nayo. Best Friend watu club wana bang nayo. Nitaubeba watu kwenye maharusi ndi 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 wapi ndi ndi ndi, watu wanaoana kila siku. Tuzeke wote wenye maharusi na ile imebebwa zaidi na Single Again. Single Again haipo kwenye album, lakini ile imeibeba ndo wala watu akuta Single Again, kumbe huyu ndo Harmonize. Hem tufuatilie, wanakutana na Made for Us. Ukutana na Made for Us basi mtu ameloa kule kule, ndo ameloa kweli. Umeona, that's why imekuwa top. Na pia kuhusu streaming, Ameongoza, of course. Kaongoza, tuache kisingizio cha kwamba hajatoa ngoma sijui miezi mingapi. Mbona ngoma sitaki kuniambia kwamba Single Again imetoka mwaka gani?
Mwaka huu mwanzoni kabisa kule.
Si ndio? Sawa.
Na ukiangalia pia Diamond alianza na ngoma kama tatu
Lakini Made for Us imepiga mwaka gani?
mwaka jana 2020.
Nakutajia mwaka 2023 Diamond katoa ngoma ngapi? Zuena imetoka mwaka gani?
2023, mwaka huu 2020
Ile nyingine ya nini? Vumilia si nini?
nini nayo 2023.
Si umeelewa?
Sitaki.
Chitaki imetoka mwaka gani hivi?
2020.
So kwa nini useme hajatoa ngoma muda mrefu? Kwani Made for Us mwaka gani? Si 2022? Video ndio zinatoka mwaka huu. Haya, Single Again ndio ya mwaka huu.
Mwaka huu
Inaweza kucompete na hizo ngoma tatu. Of course ni mafanikio kwake Harmonize. Tumpe kongole tu kwa sababu Single Again
umepenya.
si umeelewa? Single Again sasa hizi nakumbuka kwa kunukuu tu. Yani ma celebrity wakubwa wale wa Nigeria, Single Again wamepita nayo.
Sana.
Na naweza nikasema ni moja ya ngoma ambazo za kibongo bongo zenye remix kibao, lakini Harmonize hajatoa. Kila msanii anatamani kufanya remix.
Apige remix.
Si umeelewa? Single Again nakumbuka kuna clip aliposti Davido. Yuko na mke akamwambia this me and my wife we love this song.
Yes.
Lakini achia mbali hiyo, ni Single Again ni ngoma ambayo mpaka boss Don Jazzy Marvin akasema you son, you kill it.
Don Jazzy naye kaikubali.
Si umeelewa? So Single Again nadhani katika mpunga aloingiza Harmonize kwenye nyimbo zake zote sisi ameanza muziki, Single Again imepitiliza. Yaani imemrudishia hela yake yote mpaka chenchi anadai. So video ilikuwa ya kawaida, haikuwa kali kivile, ni ya kawaida.
Japo ilisubiriwa kwa hamu sana.
Ilisubiriwa kwa hamu sana. Yeye afu alivyompuuza akatufanya kawaida tu. Ila of course Single Again bwana ni bonge moja la song na ndio lilomfanya awe vile. Kwa hiyo saizi mtu akistream Single Again mtu anacheza. Kumbuka Single Again saizi mtu anacheza yuko na baby wake, lakini I'm single, baby wake kachunia. Yaani kagombana naye kidogo tu, lakini I'm single, baby wake anakuja anambembeleza, ndio hivyo imetumika kama kupatanisha watu. That's why watu wameipenda. Kwa hiyo ukija hata kwenye masuala ya streams, TikTok peke yake imebe streamed sijui karibia milioni 500, imetumika mara milioni 500.
Umeipenda.
YouTube, kwenye YouTube video ina 10 million plus, 10 plus. Ukija audio kwenye YouTube ina 5 plus. YouTube peke yake. Hatujaja huko Boomplay, hatujaenda Spotify, hatujaenda sijui Mkito and so forth, Audiomack whatever.
Audio ma
Sijui Deezer wapi. Si umeelewa? Kwa hiyo ana deserve. Kwa hiyo mtu akiangalia Single Again ilivyoiti, anakuja tu anabonyeza button. Hivi huyu ndio na yupi? Nyimbo zake nyingine zipi? Ana kuja kule kutana Made for Us High School huko Afro East anaishi nazo.
okay.
Kwa hiyo hivyo. Lakini kuna ngoma nyingine ambayo watu hawajaiongelea sana, lakini pia imempa platform nzuri. Imempa platform nzuri Harmonize. Ile ngoma kaimba na Spice.
Yes, Spice, okay.
Ile ngoma. Ile nyimbo babu ile ameimba na ile Spice ile, na nimeona kama wanashoot video hivi.
Yes, ma walikutana Marekani.
Na ipo ndani ya Made for Us.
Yeah.
Moja ya ngoma ambazo zinafanya Made for Us ikue.
Simama mimi, okay.
Yeah. Well, You made me Messi Band.
Bantu.
Moja ya ngoma ambazo zinafanya ile album ya Made for Us be streamed mostly. Ile pale. Ile ngoma pia haina tofauti na Single Again. Ni ya unajua ukizungumzia Harmonize ana nyimbo za kila album ana nyimbo ambayo imeenda international.
Mataifa.
Ukianza Afro East, ile ngoma aloimba You Got Me Fall in Love, Fall in Love na Bedroom.
Fall in Love na Bed
Zile ngoma zimeenda international. Ukija High School kuna ile ngoma We Are Outside. Usimuelewa? Ana ngoma fulani.
ya internet.
Ukija hii sasa Single Again haipo on one album, but ile Messi Bantu kisikiza ile ngoma unajua unasikiliza inaenda. Kwa hiyo ana deserve. Tuache ule ushabiki maandazi tunasema ule oh, team sio nini. Of course kuwa kimya si shida, sio kuwa kimya. Shida umetoa ngoma imechukua space kwa muda huo, ndo inampatia mtu platform ya kuwa streamed most kwa kipindi hiyo. Sasa ukiangalia Single Again imemweka Harmonize huu mwezi wa 3 sijui wa 4 yuko on top. Muda wote watu wanaongelea Konde Boy, Konde Boy, Konde Boy. That's why umekuta huyu mwingine amedondoka chini. Mbona Zuchu kapanda? Zuchu sasa yuko wa 5 sijui sita, yuko wapi sasa? Sasa kuta anacheza kwa nafasi ya pili, ya kwanza, ya tatu, ya pili, ya tatu. Kutoa hapo Maana amefanya vizuri. Alikiba alikuwa wapi? Hata top 10 alikuwa hayupo. Lakini sasa hizi amekuja nyumba yake sio Girl on Fire sio nini nini. Na ile mahaba imemrudisha on chart. Si umeelewa? Hivyo. Kwa hiyo mimi naamini ukitoa ngoma ambayo inakufanya afu ikawa popular kwa society, kwa community, kwa audience, kwa kipindi ile pale ndio inakufanya wewe on top. Diamond alitoa ngoma ndio, that's why kashuka, hajatoka top 10, yupo na 9. Alitoa zile Zuena, Chitaki na ile nyingine. Ni ngoma ambazo zilishika hatamu kwa muda wake. Sasa hizi tayari ziko Si umeelewa?
chini.
Yeah, ndio maana Bongo Flava wanasema kama publish ukitafuna umeona. Lakini Single Again imekuja kitofauti. Ndio maana imempa nani platform kubwa Harmonize. Kwamba imeonekana ngoma ambayo inaweza ikaenda. Kumbuka huu unazungumzia mwezi wa 4, sijui inaenda ile ngoma imetolewa. Ina miezi 4 karibia sijui mitano. Lakini still iko huu mwaka wake. Tumwache tuongelee hilo.
Sawa, huu ni mwaka wake, tumwache aongelewe. Una kipi cha kumuuliza zaidi? Acha katika ulimwengu wa comments, lakini naamini fact imekuwa imezungumzwa vizuri kabisa. Hii ni Hatua TV with you everywhere.